Mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa Brigedia Jenerali Rajab Mabele ametembelea banda la JKT katika maonyesho ya 45 ya biashara kimataifa TanTrade ili kujionea kazi mbalimbali zinazofanywa na shirika la uzalishaji mali la Suma JKT, ambapo akiwa hapo amepata fursa ya kuzungumzia ushiriki wa JKT katika maonyesho kwa mwaka 2021.
Napenda nichukue nafasi hii kuwakaribisha Watanzania na watu mbalimbali wanaokuja kutembelea katika maonyesho haya wafike kwenye banda la JKT. Katika banda hili kuna furniture, kuna mazao mbalimbali ambayo tunazalisha, zipo huduma za ulinzi na bima, zipo huduma zinazotolewa na kampuni yetu ya maji ya Suma JKT Bottling Factory. Pamoja na hiyo, tumelenga zaidi, tumeangalia theme yenyewe ya maonyesho ya mwaka huu. Theme ya maonyesho ya mwaka huu ni kwamba ni uchumi wa viwanda kwa ajira pamoja na biashara endelevu. Sasa viwanda tunavyovizungumzia, hivi viwanda vinatoa ajira. Kwa hiyo tunaajiri watu kwenye kiwanda cha maji, kiwanda cha furniture, vyote vinatoa ajira kwa Watanzania.
Aidha, kuhusu kampuni ya ulinzi ya Suma Guard, amesema kampuni hiyo imezidi kutoa fursa kwa vijana.
Ile tunayo kampuni yetu ya ulinzi ya Suma Guard ambayo mpaka sasa hivi imeajiri vijana wa Kitanzania idadi 13,000 wameajiriwa na kampuni ya ulinzi ya Suma JKT Guard Limited. Na vile vile vijana hawa ambao wanakuja kujifunza mafunzo mbalimbali ndani ya Jeshi la Kujenga Taifa wanazalisha mazao ya kilimo mbalimbali katika maeneo yetu, katika kule Chita kwenye makambi yetu ya jeshi, ndio vijana wale wanaotumika kuzalisha, kulima na product zile zinauzwa zinaleta sokoni. Kwa hiyo niseme tu kwamba utofauti kati ya maonyesho ya mwaka jana na mwaka huu ni ile theme yenyewe, kwamba mwaka huu inabebwa na kauli mbiu inayosema kwamba uchumi wa viwanda uendane pamoja na ajira pamoja na biashara endelevu. Kwa hiyo biashara hizi tunaziendeleza. Kiwanda cha maji kipo kilicho tangu 2017, lakini tumekuwa tukiendelea nacho. Na vile vile kampuni ya ulinzi ipo, imeanzishwa tangu mwaka 2009, lakini mpaka sasa hivi inazidi kukua. Wakati ule ilianza na walinzi 7, sasa hivi tuna walinzi 13,000. Kwa hiyo unaweza ukaona ni namna gani tunazidi kukua. Kwa hiyo ni biashara ambayo inaendelea, sio biashara ambayo inarudi nyuma.
Maonyesho hayo ya 45 ya biashara yamezinduliwa rasmi leo Julai 5, 2021 na Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Philip Isdor Mpango, huku yakitazamiwa kufikia hatima yake tarehe 13 mwezi Julai, kauli mbiu ikilenga uchumi wa viwanda kwa ajira na biashara endelevu. Hii ni Medani TV, endelea kwa nasi, tutakuletea matukio kemkem kadri muda unavyoendelea. Asante.